Cari fratelli e sorelle, buongiorno e benvenuti. Ringrazio la Presidente per le sue parole e sono contento di accogliervi a 10 anni dall'inizio della vostra esperienza di volontariato.
Jumatatu tarehe 21 Machi 2022, Baba Mtakatifu Francisko amekutana na wajumbe wa chama cha kujitolea Italia kiitwacho Nilikuwa na Kiu, ambapo ameanza kumshukuru Rais kwa maneno yake na furaha ya kuwapokea wakiwa wanafanya kumbukizi ya miaka 10 tangu kuanza uzoefu wao wa kujitolea, tangu mwanzo walipoungana kwa madhumuni yaliyo wazi na dharura na kupeleka maji safi kwa yule asiye kuwa nayo. Na maneno ya Yesu, nilikuwa na kiu, ndiyo yamekuwa jina na kauli mbiu yao. Kwa maana hiyo amewapongeza sana. Kupatikana kwa maji kwa namna ya pekee, maji safi ya kunywa na salama, imekuwa ni changamoto kubwa la wakati huu na wakati ujao wa familia ya kibinadamu. Ni suala la kipaumbele cha maisha ya sayari na kwa ajili ya amani kati ya watu. Ni suala linalowatazama watu wote, amesisitiza Baba Mtakatifu. Japokuwa katika ulimwengu, hasa barani Afrika, kuna watu ambao zaidi ya wengine wanateseka sana na ukosefu wa wema msingi huo. Kwa maana hiyo, wao wametimiza mpango wao wa kibinadamu barani Afrika katika nchi na kanda tofauti za bara. Hiyo ni nzuri, kama vile hata jambo zuri sana ambalo kazi inafanywa na watu mahalia kwa ushirikiano na wamisionari na jumuiya za kanisa mahalia. Nilikuwa na kiu na mkanipa maji ya kunywa, anasema Yesu na kuongeza, yote mliomtendea kwa wale ndugu zangu walio wadogo zaidi mlinitendea mimi. Baba Mtakatifu Francisko amesema kiu haifanyi kuugua ikiwa kuna wingi wa maji ya kunywa, lakini tunatambua kuwa ikiwa yanakosa na kukosa kwa muda mrefu, kiu inaweza kugeuka isiyovumiliwa. Maisha katika dunia yanategemea maji, hata kwetu sisi kama binadamu. Ili kuweza kuishi wote tunahitaji dada maji. Baba Mtakatifu Francisko ameuliza swali, kama ndiyo hivyo, je, ni kwa nini kufanya vita kwa migogoro ambayo tunapaswa kuisuluhisha kwa kuzungumza kama watu? Kwa nini tusiungane pamoja na nguvu zetu na rasilimali zetu ili kupambana pamoja kwa ajili ya kuwa na mapambano ya kistaarabu kama vile mapambano dhidi ya njaa, dhidi ya kiu, mapambano dhidi ya maradhi na majanga? Badala yake kufanya sehemu kubwa ya manunuzi ya silaha zinamwondolea mwanadamu hata kile anachokosa cha lazima. Papa Francisko ameongeza,
E questo è uno scandalo, le spese per le armi. Quanto si spende per le armi? Terribile.
hii ni kashfa. Matumizi ya silaha ni kiasi gani kinachotumika kwa silaha haisemekani. Ni asilimia ngapi ya pato la taifa sijui, sipati takwimu halisi, lakini asilimia ni kubwa na inatumika kununua silaha za kufanya vita. Na hivyo sio hiyo tu ambayo ni mbaya sana na ambayo tunapitia sasa
Non solo questa che è gravissima, che stiamo vivendo adesso, e noi la sentiamo più perché è più vicina, ma in Africa, in Medio Oriente, in Asia, le guerre continue.
na tunahisi zaidi kwa sababu iko karibu, lakini katika Afrika Mashariki ya Kati na huko Asia vita vinaendelea. Hii ni mbaya, Papa amesisitiza, na kujenga dhamiri kwamba matumizi ya silaha na kununua silaha na ambazo huchafua nafsi, huchafua moyo, huchafua binadamu. Baba Mtakatifu Francisko ameuliza swali, je, inasaidia nini juhudi za wote pamoja kwa dhati katika ngazi ya kimataifa katika kampeni dhidi ya umaskini, dhidi ya njaa, dhidi ya uharibifu wa sayari, ikiwa basi tunarudi kwenye enzi za zamani za vita, katika mkakati wa zamani wa nguvu ya silaha ambayo inarudisha kila kitu na kurudi nyuma? Vita daima inarudisha nyuma na kila wakati, Papa Francisko amebainisha. Akiendelea amesema, kama wanavyoweza kuona, shirika lao kwa hakika ni kidogo kulinganisha na matatizo haya makubwa. Hata hivyo, wamefanya kazi kwa hatua muhimu na linafanya vizuri na kwa njia sahihi kama mashirika mengine mengi ya kujitolea yanayofanya nchini Italia na ulimwenguni kote. Amemshukuru Mungu. Amerudia kusema kwamba yeye alipata mshangao mkubwa kukuta nchini Italia kuna juhudi na nguvu ya watu wa kujitolea, kwa sababu hajawahi kuona sehemu nyingine zaidi namna hii. Huo ni urithi wao wa kiutamaduni wa Kiitaliano ambao lazima ulindwe vizuri. Kwa hilo amewashukuru tena na tena na kuwatia moyo wa kuendelea mbele katika jitihada zao. Amewabariki kwa moyo wote na wale ambao katika sehemu mbalimbali za mipango yao wanafanya kazi pamoja. Amewaomba zawadi moja ya kumwombea.
Kama njia sioni, Bwana unaniongoza, na hata nikipotea kwako unanirudisha. Nitatoa nini mimi kitakachokuwa sawa Nikupe